Yeah guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. You see guys, President William Ruto's government is a rotten government. Juu nao wanatufanyia confusion, wanatupatia confusion. Hii familia ya huyu mwanapolisi ambaye alitangazwa ya kwamba ameaga dunia upande wa Haiti, na kumbe sio mwanapolisi mmoja. Police officers wengi wanakufa pale kama kuku na wanaendelea kuficha Wakenya. You see guys, National Police Intelligence walituambia kwamba hakuna mwanapolisi aliweza kuaga dunia pale, ama hakuna vifo vya wanapolisi upande wa Haiti, wanapolisi wa Kenya ambao walienda kupigana pale, ambao walienda kuleta amani pale. And William Ruto akiwa upande wa United States of America ana confirm ya kwamba tumepoteza mwanapolisi upande wa Haiti. And that's why hii familia imekimbia kotini kwenda kuconfirm ni wanapolisi, ni kitengo cha wanapolisi kinazungumza ukweli ama ni rais wa Jamhuri la Kenya President William Ruto. You are going to be shocked. Yaani hii story inatatanisha, but after all utakuja realizing that serikali ya William Ruto inafaa ipangane ikienda nyumbani 2027. I can tell you. Kabla tuendelee, kumbuka Rigathi Gachagua ako upande wa Murang'a County. Alikuwa pale na kikosi chake. And Rigathi Gachagua asha discover that William Ruto is trying to play with Fred Okengo Matiang'i. William Ruto anajaribu tu kadri ya uwezo wake aweze kudivide opposition team. And after William Ruto amedivide opposition team, ndo atapata nafasi ya kupenetrate elections za 2027. Kabla tusikize the whole story and show my like video, na nasema thanks kwa hiyo like yako. Kabla tusikize jinsi ambavyo NTV wameexpose mauaji ya huyu mwanapolisi na mambo yanachemuka vizuri, acha tusikize kwanza Rigathi Gachagua na timu yake.
Sisi alidhania wakati alikuwa anatutoa kwa kiti, alidhania sisi tuna register vyama mpya kwa sababu tulipeana majina 7 ziende zikuwe zianze kuwa registered, lakini tulikuwa tumeshachukua ile ingine mbele ambayo iko pale mbele. So yeye akashikwa na panic, akasema no further registration, wakafunga kabisa kufungia hizi zetu 7. So attention yao yote imekuwa kwa hizi 7. That is why the merger of ANC and UDA ingefaa ibadilishe jina ya UDA, lakini hiyo merger ilikuwa ANC na UDA na ikabaki UDA kwa sababu Kasongo hakutaka hata kuregister chama yake ingine mpya, sababu inaweza kufungulia hizi zetu. So amefungia zake pamoja na yetu. Kuna vyama za wheelbarrow ambazo zinakuja kwenu hapa mlima, ni wheelbarrow ya kala tofauti tofauti. Hizo vyama zimechelewa kukuja kwa sababu zimefungiwa na hizi zetu 7 hapa. Alijua akizifungulia pia zetu zinafanya nini? Zinafunguliwa. That's how we managed to register DCP. Watu walitaka kununuliwa, tuliregister na majina ya watu ambao hawajulikani, tukaregister na majina zingine zinaanza na Kip Ngetich, so akajua ni za watu yake. Sasa wakapitisha hii DCP. Kumbe walikuwa ni watu ambao wanaamini na wakosi. But now the party is fully, I can see success. Ile wasiwasi ambaye nimekuwa nayo na nikashare na governor wetu na SG wetu hapa ni kwamba mimi naona wale watu ambao wanapigania chama wakati wa ugumu kabisa. SG itakuwa makosa kwamba nasikia kuna watu survivors wako upande fulani wanakula matunda saa hii, wanajidai kwamba watakuja kwa chama dakika ya mwisho na hizo pesa ati watununue sisi tuwapatie ticket hawa waumie. I think that will be very unfair. We need to reward effort. And on behalf of the party leader, ningependa kusema we must reward effort.
So wale jamaa wakikuja na hiyo pesa, waambie watakuwa wanatupa hiyo pesa. Hatuwezi kataa, lakini hawatatoboa kuingia kwa chama dakika ya mwisho. We are going to award meritocracy. You must merit to be awarded certificate ile ya chama. Jambo la pili, chama inajengwa na vijana. Chama inajengwa na vijana. I want to repeat this. Na mimi nikiwa pale kwa NEC, I have put up a proposal that is yet to be considered hapo kwa NEC. Nimesema Kenya hii kuna vijana wengi wangependa tu kusimama kura, lakini labda ile kitu inawafungia, mnawaambia lipa kama aspirant sijui 50,000, sijui kama wewe ni kijana ongeza ingine sijui ngapi, lipa sijui 10,000. Mimi my suggestion to this party, if you want to grow this party SG, afadhali tuache hii pesa ya shilingi 20,000 ngapi tuna charge hawa vijana, tuwaambie condition ya wewe kukuwa candidate, you must register at least 4,000 party members. Ukipata 4,000 wewe unakuwa nini? Aspirant. Na 4,000 wa huyu sio 4,000 wa ule. Hakuna double entry. Kila mtu atafute wake. That is when tutajua kwamba you can control a reasonable number of people who makes you qualify to be a candidate. Alafu mambo ya pesa tuwaachie waende watumie kufanya nini? Campaigns. So SG, I will be making that proposal. Of course, that proposal and the concept imeundwa na viongozi wetu wa vijana Kawanjiku na Figa wako hapa. They are the ones who came up with that concept. Na wakanipatia nisukume katika NEC. So SG, tafadhali pia utuunge mkono kwa hiyo maneno. Ikifika kwa usifikirie pesa. Unajua huyu kila wakati anasema pesa, chama haina pesa. So tuangalie membership ya chama. Jambo la mwisho, hii chama tumeiunda kwa shida mingi sana, na tulianza kuregister hii chama when we were at our lowest, wakati tulianza kubanduliwa kutoka kwa ofisi kule UDA, impeachment ikakuja, hii chama ilianza kuundwa wakati huo. Ilibidi tufanye maombi mingi sana ndio hii chama iweze kuwa registered. Kumekuwa na rumor kwamba DCP party is not fully registered. I want to confirm here that DCP party is fully registered, na tuko hapa na certificate kwa simu yangu naweza waonyesha saa hii. Share na usishare, onyesha governor hapa on behalf of hawa watu. Na mkiangalia gazette notice ambayo imetolewa last week, we are the last party to be registered. We are party number 91. We have 91 political parties. Sisi ndio wa mwisho ambao tuliregister, sababu tulichezea Kasongo mchezo kidogo. Sisi alidhania wakati alikuwa anatutoa kwa kiti, alidhania sisi tuna register vyama mpya, kwa sababu tulipeana majina 7 ziende zikuwe ziende kuwa registered, lakini tulikuwa tumeshachukua ile ingine mbele ambayo iko pale mbele. So yeye akashikwa na panic, akasema no further registration, wakafunga kabisa kufungia hizi zetu 7. So attention yao yote imekuwa kwa hizi 7. That is why the merger of ANC and UDA ingefaa ibadilishe jina ya UDA, lakini hiyo merger ilikuwa ANC na UDA na ikabaki UDA kwa sababu Kasongo hakutaka hata kuregister chama yake ingine mpya, sababu inaweza kufungulia hizi zetu. So amefungia zake pamoja na yetu. Kuna vyama za wheelbarrow ambazo zinakuja kwenye hapa mlima, ni wheelbarrow ya kala tofauti tofauti. Hizo vyama zimechelewa kukuja kwa sababu zimefungiwa na hizi zetu 7 hapa. Alijua akizifungulia pia zetu zinafanya nini? Zinafunguliwa. That's how we managed to register DCP.
Watu walitaka kununuliwa, tulirejista na majina ya watu ambao hawajulikani, tukarejista na majina zingine zinaanza na Kip Ngetich, so akajua ni za watu yake. Sasa wakapitisha hii DCP, kumbe walikuwa ni watu ambao wanaamini na wakosi. But now the party is fully in our control. We have a certificate. Juzi tumekuwa na mkutano wa Registrar of Political Parties. We have tume register, tume nini, pata kila kitu. Tunashinda hata ODM. ODM kuna majina na certain instruments that they have not delivered kwa registrar. Sisi tuko nazo zote. We are fully compliant. Tumepewa certificate and we have been gazetted. Governor,
Hata jana ameenda kule USA kuongelesha viongozi wa kimataifa, international leaders. Wakati alianza kusoma speech yake, presidents karibu 88 wakatoka kwa mkutano wakasema huyu muuaji haezi tuwahudhuria hapo kule US. Sasa nyinyi watu wa Kenya, sisi tumekubaliana kutoka kule Kakamega kwamba huyu mtu ni one term. Hapa Murang'a mnasemaje? Mumehakikisha? Lakini mkitaka William Ruto aende nyumbani, ni lazima mumtafutie mwanaume ambaye anatosha kumpeleka nyumbani. Mkimpelekea hao watu wa kawaida hawa, William Ruto atanunua hao watu na William Ruto atarudi two term. Sisi tunasema ni lazima mupatie William Ruto mwanaume. Na sisi Waluhya tumepima hao watu kwa ratili. Tumeangalia yule mtu ambaye hako na nguvu ya kutoa William Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. Mkitaka mwanaume wa kupeleka William Ruto mbio ni huyu Rigathi. Mliona wakati huyu Rigathi Gachagua alikuwa kule USA, William Ruto alianza kunona tena, mashavu ikaanza kurudi. Tangu Rigathi Gachagua akuje, mumeona jamaa ameanza kukonda. Sasa nyinyi hapa kwa mlima mnatupatia huyu mtoto wenyu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya in 2027. Wangapi wanasema Rigathi Gachagua? Lakini leo niko na siri na ningependa kutoboa, kwamba nitoboe nisitoboe, kwamba William Ruto amewapangia nyinyi watu wa mlima, kwa sababu anajua Rigathi yako na kura milioni 7, ameamua kuwakatakata kwa vikundi ndogo ndogo. Ameamua kuform vyama ndogo ndogo za watoto wenyu wakuje hapa waseme ati oh, hii ni chama yetu, kumbe hiyo ni chama ya kumwagia William Ruto kura. Mimi nawaomba tafadhali, mkiona chama kingine kinakuja hapa kama sio ya Rigathi Gachagua, mujue hiyo ni wheelbarrow, ni rangi ambayo ni tofauti. Na mimi party leader naambiwa, Mheshimiwa Rigathi, naambiwa kwamba hata kesho nasikia kuna wheelbarrow ingine ya red inakuja. Kesho wanazindua wheelbarrow ingine. Mnaijua? Msiruhusu wheelbarrow ingine ambaye inakuja hapa. Ati wanasema wale viongozi ambao walifukuza Rigathi Gachagua, wale wabunge wanaenda kuingia kwa hiyo chama ambayo ni ya red, mtaona ikizinduliwa kesho. Alafu wakuje hapa waseme hiyo ndio chama ya mlima, kumbe hiyo kura yote inamwagwa kwa Kasongo. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sasa mimi nitaka kuwauliza maswali hapa. Leo hii kura ikipigwa, waeke hapa sura ya William Ruto na sura ya Rigathi Gachagua, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Na leo hii wakiweka hapa sura ya Rigathi Gachagua na waeke hapa sura ya Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Na bahati mbaya, waeke hapa sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo hapa. Na siwezi toka hapa Kabla sijawaambia kuna kitu mmetukosea na tuna lazima tumalize hii kesi leo hapa. Party leader, hawa watu wametukosea kitu fulani. Sasa nyinyi ni watu, mimi najuanga nyinyi ni watu wangwana. Mkiuzia mtu ng'ombe hamkuli yeye haramu. Mkiuzia mtu shamba hamkuli yeye haramu. Lakini iko haramu moja mmekula. Niseme nisiseme? Sasa sisi tulikuja kutoka kule wa Munyoro, tukaleta mahari ng'ombe aende asiende, tuende na yeye, sababu tumeshalipia. Sasa Mheshimiwa Rigathi, kama huyo msichana ako hapa, aingie kwa gari. Mambo ya kuolewa alafu tena unarudi kwenyu, hiyo ni tabia mbaya. Ng'ombe za watu ni lazima ulipie. Sasa mimi leo sitoki hapa bila ule msichana anaitwa Betty. Ako wapi Betty? Ako wapi Betty? Twende na yeye, si ndio? Hapa Murang'a. Asante sana. Mimi nashukuru na nitaregesha ujumbe kule Western Region kwamba our presidential candidate is none other than Rigathi Gachagua.
Walisema sitafika Kangare, hapa ni wapi? Harambee! Hapana, nyinyi mnajua nilitumwa hapa na kiongozi, niliwindwa hapa kama mnyama. Gari zangu zilipigwa risasi kando kando kando, na nimepata nafasi ya kuja tena. Na kwa sababu nimesikia hapa nimesimama, mtu alitumana nipigwe risasi, hayuko mbali, nasikia kwao ni hapa karibu. Sasa mimi nataka nikisema harambee, weka kidole moja juu, sema one time kubwa, mpaka akiwa nyumbani asikie hiyo one time. Kama anakunywa chai ionje mwarobaini. Harambee! Harambee! Murang'a harambee! Kangare harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana kwa kupata nafasi ya kutuleta hapa. Na haki ya Mungu, mimi kama ungekuja ningekuwa ninaogopa. Siku ile nilikuja hapa maneno ilichemuka kama githeri. Lakini nataka niwashukuru sana watu ya Murang'a. Askari wakinipiga pande hii, mnanificha pande hii. Wakinipiga pande hii, mnanificha pande hii. Na siku hiyo unajua siku nimechana nywele. Sasa leo nimekuja nimechana nywele mpaka nimeweka tai, mpaka nimeweka suti. Kama mtu ako na nguvu, arushe tear gas leo. Tuonane mundu kwa neguo. Neguo. Kama wako na nguvu, rusha tear gas leo. Tuonane mundu. Na sisi tunataka kuambia William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe, wewe, wewe William Ruto, wacha kujificha nyuma ya askari, wacha kujificha nyuma ya tear gas. Tokea kwa wananchi kama hawa, tuonane mundu umundu.
Now, acha tuangalie jinsi ambavyo hii video imeexposiwa na NTV News. Sikiza.
Is David Agondoa. Tonight, the Attorney General's office says it's unaware of any official confirmation that police officer Benedict Kabiru died in Haiti, contradicting a statement made by President William Ruto at the United Nations Security Council. The revelation emerged during the hearing of a petition filed by Kabiru's family seeking answers about his fate. The AG's office has requested more time to verify the president's remarks. NTV's Rose Wangui kicks off our bulletin tonight.
Confusion has deepened over the fate of missing Kenyan police officer Benedict Kabiru Kuria. This prompted the family to seek a formal confirmation from the Attorney General on the official status of the missing officer. Appearing before Justice Chacha Mwita, the lawyer representing the AG and other government agencies, Betty Mosau told the court the office is not aware of the reported death of Kenyan officer Bernard Kabiru in Haiti.
We are dismissing the reports that Benedict was killed in Haiti. Our position, my lord, has been he has been missing in action.
While addressing the UN Security Council, President William Ruto paid tribute to Kenyan peacekeepers deployed in Haiti, including the missing officer.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tunoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Lawyers representing the family argued that the president's public acknowledgement that Kabiru was among three Kenyan officers who died in Haiti should be treated as evidence.
So we still don't have a comprehensive story of how he died, but we know now for sure that he died. You can imagine how painful it is. Six months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie, because it's a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti.
Time allocation.
However, the Attorney General's office asked for more time to verify the president's public remarks about him at the United Nations.
I do understand and I empathize with the situation as it is. Yes, I'm seeking time.
How many governments do we have? We have a government of the Attorney General, and we also have a government of the President. They don't seem to be reading from the same script. But we have decided, let us give them the benefit of doubt. Let them verify what we already know.
Justice Mwita directed that the petitioners file and serve the supplementary affidavit within 7 days and the respondents respond within a similar period if need be.
Because I'm looking at the prayer sought here. Some of these issues are issues that you should actually have sat on a table and resolved. Yeah, so that because we have to be here, let's meet on 8th. Hopefully we will have resolved the question.
The petition filed by Kabiru's mother, Jacinta Wanjiku, and other relatives seeks to compel the Attorney General, the Inspector General of Police, and relevant ministries to provide clear information on efforts to trace him and to communicate directly with the family.
We would like the government to do what the government is required to do. Issue a written statement. Start working with the family to process whatever the son was entitled. If God is willing, we also need the body of the son. I'm not very sure whether you have further information from government, but for now, we have the presidential statement, which is clear and which is quotable.
Kabiru disappeared in March while serving in Haiti with the UN-backed peacekeeping mission after a Kenyan convoy he was part of was ambushed by gangs. Rose Wangui, NTV.
Online.
Can just imagine. Yaani mambo yanachemuka hapa nchini Kenya. Na wanatupatia utatanishi kabisa. Hii serikali ya William Ruto wanatupatia confusion, but Wakenya ni Wakenya. Wanajua venye wanaenda kufanyia Rais William Samoei Arap Ruto.